Kumekuwa na utapeli mwingi sana kupitia njia za kimitandao. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa. Sasa hii imekuja pia mpaka kwa wasanii. Kuna watu ambao wanatengeneza account kwa ajili ya kuweza kuwatapeli watu. Yaani unakuta mtu anatumia jina la msanii ili aweze kuwatapeli watu kupitia mitandao ya kijamii. Hasa Hamisa Mobetto, mwanadada mzuri, pisikali, ambaye yeye amekuja na kutoa tamko kali kuhusu matapeli wa kimitandao. Mwigizaji na mfanyabiashara nchini Tanzania, Hamisa Mobetto ametoa angalizo kuhusu vitendo vya ulaghai wa kifedha vinavyofanyika na watu wasio waaminifu kwa kutumia jina lake. Yaani kuna watu ambao sio waaminifu, wana lengo baya, wanachukua jina lake la Hamisa Mobetto ambalo linajulikana na ukubwa ambao yuko nao kwa ajili ya kuweza kuwatapeli watu ambao wamekuwa wakitapeliwa kupitia mitandao ya kijamii. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na uongozi wake inasema kwamba Hamisa Mobetto hahusiki wala hakuna makubaliano yoyote na wasanii wengine wanaomwakilisha yeye kwenye jambo lolote la matangazo. Yaani kuna watu ambao wameshatengeneza account kwa ajili ya kuweza kuwatapeli watu, na inasemekana kwamba huyo mtu ambaye ametengeneza hiyo account anakuja na kuambia watu kwamba mimi na Hamisa Mobetto tunashirikiana. Hasa yeye Hamisa Mobetto kwa kuweza kujiepusha mbali na kuweza kuwaponya mashabiki zake, ameamua aweze kutoa tangazo au onyo kwa watu ambao wanatumia mitandao mibaya au wanatumia mitandao vibaya kwa ajili ya kuweza kupiga pesa kupitia jina lake. Na hii imekuja kwa wasanii wengi sana. Tunakumbuka Lulu Diva alishawahi kuzungumza, Nandy pia alishawahi kuweka wazi kwamba kuna watu ambao wanatumia jina lake kuweza kuwatapeli watu maarufu. Bana, wamekuwa wakiwatapeli watu mbalimbali. Lakini pia tutoe onyo hapa sisi kama Docho TV ni kwamba bana, kwa mtu ambaye unatumia jina, maybe unatumia jina la mtu maarufu, usifanye kitu kama hicho, kwa sababu serikali ipo wazi na mitandao ya kijamii imekuwa active kwa muda wowote. Na ni kwa nini utumie jina la mtu maarufu bila idhini yake? Bwana, hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza Hamisa Mobetto kwamba yeye hahusiki kwa utapeli wowote, lakini kubwa zaidi ametoa onyo kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya. Mimi naitwa Docho Yeyara, mbunge wa kiburudani nyanda za juu kusini.